Wanaotufanyia kwa kweli, roho inauma sana. Hapa nyumbani kwa Mkapa inakuwa hivi kwa kweli, roho inatuuma sana kwa kweli. Wallahi nakwambieni, kwa mtindo kama huu, hebu niambieni viongozi mko wapi? Viongozi angalieni makosa, wachezaji wanatufelisha. Nani wanaowaloga wachezaji hao mpaka wanarudisha mpira nyuma, tunaenda kufungwa sisi wenyewe. Unashinda kubutoa mpira uende mbele huko unakuja kuleta.
Usilie, usilie. Pole pole pole.
Sielewi kwa kweli, sielewi. Sielewi kabisa.
Timu kubwa lakini Esperance de Tunis.
Ni kweli tunaumia sana sisi kama washabiki.
Ndio, ndio.
Sisi ndio tunaoingia uwanjani. Sisi ndio tunaopambana kwa ajili ya timu yetu ikae vizuri, lakini kwa nini? Ni nini kinachotufelisha kila kukicha? Sisi tunafeli kila kukicha, kwa nini? Inatuumiza sana sisi. Kila siku tunaacha kazi zetu tunakuja uwanjani, tunakuta malolosi kama haya. Nini sasa? Tumeshapata pointi 3 leo unaachia magoli. Tunakuja kufungwa sisi tunarudisha magoli. Na hii chupuchupu ya golikipa yetu kupata penalti na kupangua penalti. Ingekuwa hivyo sisi tulikuwa tumekosa hata hiyo penalti, hata hiyo pointi moja.
Chama sikaja Chama ligi mabingwa.
Chama amekuja, lakini alichokifanya Chama ni kikubwa. Chama amefanya kazi kubwa.
Ndio.
Yaani kule nyuma tu ndio Kante ametufelisha. Ina maana wale kupata goli la kwanza wale ndio chanzo cha kupata goli la pili. Chanzo cha kupata goli la pili. Kante, kwa nini piga mpira uende huko mbele, unakuja kupiga mpira uende nyuma? Matokeo yake unaleta mambo kama haya ajabu. Sisi tunakuja kutoa suluhu mambo gani hayo?
Una maoni gani kwa viongozi?
Maoni kwa viongozi, jamani, watuangalie. Kama kuna kamati ya ufundi haifanyi kazi, mnalipa pesa za bure, watimueni hiyo kamati ya ufundi. Sisi tuko mashabiki, tuna uchungu na timu yetu. Leo hii mimi natoa machozi, hajafa babangu wala hajafa mamangu. Leo hii natoa machozi namna hii kwa ajili ya Simba yangu.
Na mtu mzima kabisa watoa machozi.
Kwa nini? Mimi natoa machozi kwa ajili ya Simba. Kwa sababu gani? Viongozi watuangalie jamani. Mimi kama Sako Simba nasema hivi, nitakuja kulia na mtu kwa mtindo huu. Haiwezekani. Sisi tunapata shida. Tunatembea na timu mkoani. Tunaenda kila sehemu na timu yetu. Kama kamati ya ufundi haifanyi kazi vizuri, hawalipi hela ili kuzuia kupata fedheha kama hii, waache. Sisi kamati ya ufundi tunaiweza.